Assalamu alaikum mtazamaji wa ZVP Online TV popote pale ambapo upo, bila shaka hujambo. Baada ya miezi miwili kutokea mlipuko wa ugonjwa wa corona, hatimaye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Masjidi Nabawi umefunguliwa rasmi. Tahadhari kuhusu kujikinga na maambukizi ya corona bado zinazidi kuzingatiwa kwa waumini kuvaa barakoa, kupimwa joto na kunawa mikono na kukaa mita moja. Hali za waumini zinaonyesha bashasha kubwa baada ya msikiti huo mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uliopo Madina kufunguliwa. Mpaka sasa nchini Saudi Arabia, jumla ya misikiti 90,000 imefunguliwa na kuruhusu swala za jamaa. Shughuli za kawaida, safari nazo zimeanza kurejea huku watu wengi wakionekana kufurahia uamuzi huo. Nchi nyingi za kimataifa awali zilionyesha kama kukejeli hatua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli baada ya kukataa kuweka lockdown katika nchi ya Tanzania na kuwahimiza wananchi kumwomba Mungu, kufanya kazi na kuchukua tahadhari na kuwatoa hofu wananchi pamoja na kuruhusu michezo. Msimamo huo wa Rais John Pombe Magufuli umezaa matunda na kuanza kuigwa na nchi mbalimbali kote duniani. Mimi ni Hassan Yusuf, ZVP Online TV.